Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumepata nafasi hii ya kuendelea na somo letu la shukrani, ikiwa zimebakiwa siku chache kufika tarehe 1 ya mwezi wa 12 ambapo tutaanza maombi yetu ya shukrani. Na ni kusihi tu upitie mwongozo vizuri kama ambavyo tumekutumia, na pengine kwa namna moja au nyingine umepitwa kuupata, basi unaweza kutukumbusha, tutakuwa tayari kukutumia ili uweze kufanya maandalizi ya mapema. Na maombi yetu yamegawanyika katika sehemu 4 za kuomba. Ni muhimu sana kuzipitia mapema kabla hujafika siku husika ya kuomba, ili kama kuna lolote unatakiwa uliandae mapema, basi uweze kuliandaa na kutunza mtiririko wako wa maombi vizuri. Nimekuwa nikiulizwa kuhusu swala la kufunga na kuomba. Ni chaguo la wewe mwenyewe kulingana na msukumo ulioko ndani na mambo ambayo Mungu amekutendea. Nguvu ya kufunga ikiwepo, ufunge kwa bidii kabisa, na kama utakuwa usikii kufunga ndani, basi unaweza kuendelea kuomba hivyo. Unaweza kuomba ukiwa kwenye basi unakwenda ofisini, unaweza kuomba popote pale ulipo kadri Mungu anavyokujalia neema. Ni siku 24 tu, jitahidi kuamka mapema, hakikisha umepata saa moja la kuomba asubuhi, mchana na jioni, na neema ya Mungu itasimama pamoja nawe. Katika maombi hayo kuna maeneo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka unaoisha, lakini pia tunatamkia mema mwaka unaokuja mbele yetu. Baraka ya Mungu itasimama nasi, naye Bwana atatutendea wema na fadhili nyingi sana. Na leo nitakusomea kutoka katika kitabu cha waraka kwa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ile ya kwanza aya ya 3 hadi ya 5. Nilikuwa nimeanza kukuambia wazo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao wamekusaidia kufanikisha vitu kwenye maisha, wamekusaidia kupata mambo mema, mambo mazuri katika maisha. Kwa hiyo nitakusomea kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ile ya 3 aya ya 4 hadi ya 5, na tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza na kulisifu jina lako kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa kutupa nafasi hii ya kuendelea na masomo haya. Baraka yako isimame pamoja nasi na nguvu yako iwe juu yetu. Uweza wako ukatende kazi moyoni mwake. Bwana, ukamponye na kumwezesha kupitia masomo haya. Umwandae kwa ajili ya kushukuru wewe kwa moyo tutakapoanza maombi yetu siku ya Alhamis mpaka tutakapomaliza tarehe 24, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, ninakusomea kama nilivyokuambia kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 5. Nasema, namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nilikuwekea wazo kwamba ni muhimu sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mema makubwa ambayo amewaongoza watu fulani kukusaidia kufanikisha. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hao watu. Lakini jambo kubwa sana la msingi hapa nataka ulione, Paulo hakuishia kumshukuru Mungu, aliwajulisha na wale watu kwamba anamshukuru Mungu kwa ajili yao. Wakati anawaandikia mambo aliyokuwa anayafanya sirini kwa ajili yao. Anawaeleza wapate kujua kwamba na yeye huwa anapiga magoti kila anapowakumbuka, anamshukuru Mungu kwa ajili yao kwa namna ambavyo wameshiriki katika utume, katika Injili, katika kuhakikisha ya kwamba huduma za Paulo zinakwenda. Hakuishia tu kumwambia Mungu asante kwa ajili ya hawa watu, lakini aliwaambia na wale watu kwamba ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Kwa hiyo na wewe vivyo hivyo unaweza ukafanya kwenye familia yako. Wakati wa kula chakula cha jioni ukiwa umeketi na mume wako au mke wako, mwambie kwamba ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, umeweza kulipa ada za watoto, mwaka umeisha, umeweza kutupa chakula, umeweza kutuleta mavazi, tumeishi kwa furaha, tumeishi kwa amani. Kama ni mke wako mwambie mwaka umeisha, namshukuru Mungu kwa ajili yako, umeweza kunifulia nguo, umezinyoosha. Mambo yoyote mema ambayo yametendeka nyumbani. Watoto hivyo hivyo, nao kuna mahali wametenda, wamefanya vizuri nyumbani, wamefanya vizuri darasani. Mambo yoyote mema ambayo wametenda, mwambie Mungu asante, lakini waambie na hao watu kwamba ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Itasaidia kuwajengea nguvu zaidi ndani ya kuendelea kutenda huo wema. Paulo anavyowaambia hawa watu hivi, anaonyesha moyo wa shukrani kwa Mungu na kwa wale waliotenda.
Na wao wanatiwa nguvu ndani yao, wanaweza kusimama imara sasa kuendelea kuitenda kazi, na wanaona kwamba kile tulichokifanya kimepokelewa katika madhabahu ya Bwana, kwa sababu mtumishi wa Mungu anasimama anakiri ya kwamba kazi ilikuwa ni njema na anamshukuru Mungu kwa ajili yetu. Sasa na wewe vivyo hivyo kwenye eneo ulilopo, yawezekana ni wafanyakazi uko nao ofisini, ndio wanakusaidia hapo ofisini kuhamisha mizigo hapa na pale, kusaidia kutoa huduma ofisini, iwe ni dukani, iwe ni shambani, popote pale ambapo una watu wanakusaidia na wamekufanikisha katika mwaka huu. Mungu amewatumia kuhakikisha ya kwamba unafanikiwa. Waambie wajue ya kwamba moyo wako umefurahi kwa ajili yao. Waambie wajue ya kwamba unamshukuru Mungu kwa ajili yao, kwa vile ambavyo wamesimama pamoja nawe katika kuzitenda kazi hizo. Usikae kimya, usiache yapite hivi hivi tu, lakini waambie kabisa kwamba ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Marafiki wa namna mbalimbali ambao wamekufaa kwenye maeneo mbalimbali. Inawezekana ulikuwa na matukio makubwa katika mwaka huu ambayo yalihitaji marafiki wasimame pamoja na wewe na wao wakasimama pamoja nawe. Waambie kwamba wapendwa, ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa vile ambavyo mmesimama nami katika hali fulani na hali fulani ambazo nimepitia kwenye maisha. Na utaiona neema ya Mungu ikija juu yako kwa namna ya ajabu. Utaona nguvu ya Mungu ikikufunika kwa namna ya ajabu. Utaona na wao maisha yao yakijawa na nguvu ya kuendelea kukaa karibu na wewe na kukusaidia kwa namna mbalimbali. Usivunjike moyo. Kama kuna maeneo yoyote ambayo yawezekana kuna watu walikuumiza, walikukwaza, wasikufanye usitambue mchango wa wale ambao wamekutendea wema. Paulo anaposhukuru hivi, kuna watu wamempitisha kwenye moto, wamempitisha kwenye magumu, lakini hajaacha kutambua mchango wa wale ambao wamesababisha mema yakasimama kwenye maisha, wale ambao wametumiwa na Mungu kubariki maisha yake. Kwa hiyo na wewe vivyo hivyo, yawezekana kuna eneo moja lilikuwa na kosa na udhaifu, lisifute yale mema. Waite watoto wako, kaa nao, washukuru, waambie ninamtukuza Mungu kwa ajili yenu kwa sababu mmefanya 1, 2, 3. Najua yako mengine yanaweza kuwa ni mapungufu, lakini hakikisha hayaondoi moyo wa shukrani ndani yako. Unahakikisha unamtukuza Mungu kwa kweli, unamtukuza Mungu kwa moyo, kama ambavyo Paulo anasimama kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya Wafilipi, na anawaambia Wafilipi kwamba nimemshukuru Mungu kwa ajili ya kazi njema ambayo mmefanya. Kila ninaposali, ni kila ninapowakumbuka, ninamwambia Mungu asante kwa ajili yenu kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ya kwanza hata hivi leo. Kwa hiyo na wewe vivyo hivyo ndani ya moyo wako baki ukimtukuza na kumsifu Mungu kwa ajili ya hao watu, na uwaambie kwamba unamshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mema ambayo Mungu amewaongoza kukusaidia kuyafanikisha. Neema ya Mungu iwe juu yako na baraka ya Mungu ikutunze. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa ajili ya watu wote uliowaleta kwake ili wabariki maisha yake. Asante kwa kila neema ambayo umeifunikiza kwenye maisha yake ukamzalia matunda mema. Asante kwa baraka yako kuu ambayo imekuwa pamoja naye. Bwana, ukamfadhili kwa uwezo wako na nguvu yako, ukaendelee kumtunza na kumhifadhi. Anapofungua kinywa chake kukushukuru wewe, ukamsaidie pia kuwa na nguvu ya kuenda mbele za wale ambao wamesababisha mambo kutokea na kuwaambia ya kwamba ninawashukuru. Neema yako kuu isimame pamoja nao, neema yako kuu ikamfadhili hata katika mwaka mwingine atakaoingia. Kadri anavyoshukuru wewe Bwana, ukamuinulie mambo mema zaidi, ukamuinulie watu wema zaidi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.